Na idara ya mahakama kwa ushirikiano na mashirika yanayoangazia haki na sheria nchini yameandaa warsha ya kuwaleta pamoja wateja wanaotafuta haki mahakamani kwa kuwapa mwelekeo kabambe kuhusu jinsi wanavyoweza kupata usawa na haki katika idara kadhaa zinazotoa huduma kwa wafungwa na washtakiwa. Hafla hiyo ambayo imeongozwa na chama cha mawakili tawi la Mombasa inapania kuelimisha wateja wanaozuru vituo vya kutafuta haki. Aidha, kulingana na katibu mkuu wa chama hicho ambaye anafahamika kama Mary Kirungiti, hafla hiyo inatazamiwa kuchukua wiki moja ili kuhamasisha umma kuhusu haki.
Today we have the Legal Aid Week. It is set to run from today, 25th October 2021, until Friday. We'll be here to give legal aid to members of the public. Anyone with any legal issue anaweza kuja hapa and we'll be able to give them a legal advice. We are here with the Office of the Administration of Justice, the Office of the Ombudsman. If any client is here with any issue about the service that they are receiving in the court, they can be able to get assistance here. Even the Mombasa Law Courts, they also have a desk here. So anyone who has an issue can come here and they'll be able to be assisted. Per day, we expect about 50. We hope now that we are in your TV station, many people will be able to see this and they can also take the opportunity to come here and get free legal services. I need to say that it's free, hakuna kulipa kuhudumiwa na wakili. So tunatarajia maybe 50 people in a day, and we are very ready to serve even more. These are our partners in the administration of justice and access to justice. We work closely in Mombasa County to be able to assist the citizens to have access to justice, and that is why we have partnered with them here today to continue with this venture that we usually do together to ensure that all the citizens get access to legal services.